Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Karibu sana kwenye The Trending. Mimi naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla yote fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia fanya kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram na TikTok kama JR Mtita TV, na kwenye Facebook ni J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Kwenye mitandao ya kijamii vitu vingi sana vinaendelea kuhusiana na sakata la Faisal Salum. Jana tuliona shirikisho la mpira wa miguu Tanzania likitoa tamko baada ya shauri lile la review kusikilizwa na kutoa maamuzi, shauri hilo kulitupilia mbali. Sasa Haji Manara ameona sikae kimya, amekuja kwenye mtandao wake wa Instagram na kuposti picha ya Faisal Salum. Ilikuwa ni Mwananchi Day, yani siku ya Mwananchi, ambapo alikuwa akimfunga viatu Faisal Salum. Hii ilikuwa ni utambulisho wa wachezaji, na akasindikiza na caption kubwa sana, waraka mrefu sana ukisema kwamba binadamu wengi tulionao sasa ni katili na wenye choyo na wasio na huruma ya kweli, wamejaa unafiki na chuki pasi ya sababu yoyote ile. Nilijua hii kesi iliyoamuliwa jana Yanga itashinda asubuhi tu. Hata wao waliokuwa wakimchochea nao walikuwa wanajua hakuna namna na Yanga kushinda katika jambo hilo liko wazi kabisa. Huwa naelewa washabiki wa timu pinzani walipokuwa wakishadadia hii issue, lakini namuonea huruma sana Faisal, namuonea huruma sana Fei kuamini upumbavu wa baadhi ya wachambuzi wa ovyo ovyo ambao kila mmoja nchi hii anawajua jinsi walivyo na chuki na Yanga. Unamchochea mtu aione milioni 4 ni ndogo, ili hali kazini kwako unalipwa mshahara 480,000, na yupo mwingine analipwa kupitia keshia 10,000 kila anapoingia studio kuropoka. Mnakubali kutumika kurusha video za mama wa watu waongee vitu visivyowezekana duniani kisa chuki zenu kwa Yanga. Mnatuma hadi picha za wachezaji wa zamani katika biashara zao kwa nia ovu ya kutaka kuonyesha anaishi maisha mabovu, wakati mapato yake katika ile biashara anaweza kulisha familia yako yote na kukupa nauli ya kuja redioni kuongea uzuzu wako. Leo vijuso vyao vimebaki kama biskuti za mihogo. Fedhea, aibu kubwa imewapata. Wameumia kuliko Fei mwenyewe na familia yake. Chochote cha Yanga kwao ni kibaya na hawapati comments ila kwa kuiponda Yanga na wachezaji wao au viongozi wao, hususan Bugatti na Engineer Hersi. Posti zao nyingine comment ni chini ya 5, na hizo posti za kuiponda Yanga na watu wake ni over 99%. Ni kutukanwa wao na familia zao, wanaponza hadi wazazi wao. Akamtagi Faisal pale akisema, Faisal pole sana kwa kukubali kuingizwa mkenge na wauni vitobo wa mitandaoni. Hiari ni yako kupambana au kujirudi. Yanga ilikupenda kuliko hao manungaembe waliojificha katika mwamvuli wa uchambuzi. Na chini ya jua hili anything can happen. Washabiki wa mpira ni watu wasamehevu mno, wao wanajali furaha yao tu. Mbona mimi mwenzio niliamua kurudi timu ya kwetu? Huko nyuma hakuna binadamu aliyocharura Yanga kunizidi, lakini mwisho wa siku wananchi wakasema Haji ni mwanetu, wakanipokea na leo natamba mjini kwa sababu yao. Wananipenda kama amenizaa wao. Ukinigusa tu mtandaoni wanakuja kukupa za uso. Ni waraka ambao ameandika Haji Manara mrefu sana kuhusiana na sakata la Faisal Salum Feitoto, lakini pia amempa ushauri kwenye huu waraka. Labda komenti yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho ameandika Haji Manara kuwazungumzia wachambuzi ambao yeye anahisi kwamba ndio ambao wanamshauri au wanamshawishi Faisal Salum, lakini pia kumpa Faisal kama atarudi au ataendelea kupambana na hiyo kesi. Hebu niachie maoni yako hapo chini, lakini pia pointi ya msingi fanya kusubscribe kwa sababu kila habari, mwendelezo wa habari hizi pia tutakuletea kupitia hapa hapa J&R Mtita TV. Pointi ya msingi basi tembelea kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pale kama @JRMtitaTV, lakini pia kwenye TikTok ni @JRMtitaTV na kwenye Facebook ni J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, na sasa hivi huduma zinaendelea kama kawaida kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 za usiku. Huduma zinakuwa wazi katika saluni zetu zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Ukifika pale Buguruni Rozana kuna huduma bora kabisa kwa ajili yako. Fika pia Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni pia huduma zinapatikana.
Kibada Kigamboni na Big Shangwe Kigamboni. Watembelee kupitia ukurasa wa Instagram kama @officialjrmtita_unisex, lakini pia Facebook unaweza kutembelea J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze. Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.